Pendo TV, furaha kwa jamii.
Mtazamaji wangu na kukaribisha kwa kipindi cha Tuliza Moyo, na niko na shukrani kubwa sana kwa wale wananifata kwa YouTube na wale wananifata live kwa TV. Mungu amani awabariki na tusiti kujengana. Naenda kwa kitabu cha Marko 3 kuanzia penyewe. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, na asante kutenga siku ya leo. Baba, nataka kufundisha na wapendwa wasife moyo, watulie. Mungu ako kwa mipango yao. Baba, siku moja atawatendea. Baba, nasema asante, ni kwa Yesu nimeomba, amina. Andiko takatifu, kichwa cha neno, mtu mwenye mkono uliopooza. Mtu mwenye mkono ulikuwa umepooza. Hapa nitasoma andiko. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Ujue wakati Kristo anakuumba wewe, viungo vyako vitakuwa sawa, maumbile yako itakuwa sawa, na hata ukitembea utajisikia uko sawa, lakini unaweza kuwa umepooza kitu kimoja ama sehemu moja. Kupooza sio lazima mkono uwe mlemavu ama mguu mlemavu, hapana, ama jicho liwe kilema, hapana. Ulemavu ni kuwaza mawazo mabaya. Ebu dada yangu, ndugu yangu, baba yangu, toka kwa mawazo mabaya, isije ikakuletea ulemavu ya kuendelea na kuishi katika Kristo. Ulemavu uko kwa njia mingi. Pengine ndugu zako hawakujali, pengine dada zako hawakujali, ama ukoo wako wote hawakujali, lakini wewe kwa moyo wako, wakati unaanza kujiwazia, utajikuta wewe mwenyewe unataka kujiamulia usikae katika ulimwengu huu. Mungu anakupenda, tuliza moyo. Yale mapito unapitia yote, changamoto ile unapitia, Mungu ako na wewe, na Mungu anakupigania, Mungu anakutambua, Mungu atakuvalisha, Mungu atakulisha. Tuliza moyo. Ndugu yako ama mzee wako kwa nyumba anaweza kuwa amekukwaza kwa ajili ya jambo fulani. Ujue hata ndoa lazima mtakaa, lakini lazima vikwazo vitakuja. Lakini mkiwa imani yenu imesimama, hakuna ule mama amepooza moyo ama baba mwenye amepooza moyo, nyumba yao itasimama kwa ajili wakipata jambo, uja pamoja, uongelee pamoja, usemezana. Hapo neno litasimama, hautakuwa na ulemavu wa moyo. Nasema hivyo kwa ajili wakati huu watoto wanaenda shuleni, wakati huu watoto wanaenda shuleni na karo uchapata. Ujue kuulizana karo watu wawili ili mtoto asome inakuanga na changamoto. Lazima uwe mtu mwenye umekaa chini, umetulia. Ukitaka kujibu mama mwenye mama watoto amekuuliza school fees, uangalie umjibu sawa sawa, ama mzee nawe tena uwe mwangalifu. Ndoa itasimama na utapata umekaa kwa kiwango ambacho Mungu anataka mkae. Na niko na tumaini ya kwamba usije ukajidharau. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Ukiona au wasungu wametengeneza vitu, wamelete, watu wananunua, wanatembesha, zingine siku kwa matuka, lakini mani upuki wako nayo ile watasoma wakitumikia hizo vitu. Na hata sisi Mungu vile ametuleta duniani, ameleta remote. Unaweza amuka hauna chochote kwa mkono yako. Unaweza tembea uone jioni inafika nisijapata, lakini Mungu ni wa ajabu, atakukusa uso wako, atakukusa uso wako na ataang'arisha uso wako, utakutana na baraka yako. Na ukikutana na hiyo baraka, Shukuru Mungu, ako na remote. Angalia, amefinya remote, umetoka kwenda kutafuta. Utaenda huku uone maneno, lakini wewe tuliza moyo. Wakati unarudi, unarudi na kitu. Amefinya remote ya kurudi nyumbani kwako. Hebu tena wakati unaingia, omba Mungu awe tu na remote yako kwa mkono. Matendo yako itafanya Mungu atupe remote yako na utateseka. Na wakati utaanza kuteseka, utasema watu wameniroka, lakini we mwenyewe uliyakataa maadili ya Mungu wako. Amri 10 zile Mungu alikupea umeziwacha, na unataka Mungu akusaidie. Mpendwa mtazamaji wangu, tuliza moyo, tuliza moyo. Ukiona mtu ameenda polepole amenunua mbuzi, alituliza moyo. Anunue ng'ombe ni kutuliza moyo. Kununua gari ametuliza, na Mungu naye anampea akili ya kusonga mbele. Hata wewe enda polepole. Usitaki kitu haraka, kitu kikubwa. Anzia kidogo kidogo, uchasa kibaba. Hata Mswahili alijua ya kwamba akisema hivyo atatuliza watu mioyo yao. Tuliza moyo wako. Mpendwa, tuliza moyo. Unaweza kuwa na familia, umezaa watoto 8, 10. Ukitarajia utapata usaidizi, ukitarajia utasomesha, ukitarajia watapata kazi, lakini umesomesha, ndio unasema umesomesha, lakini hawana mahali popote wameenda. Na ule mtoto umesomesha kwa ajili hakukuwa na kutulia, tuliza moyo wake, amerudi mtu mwenye hakusoma, hakumaliza form 4, hakuenda college, amerudi ameshikana na yeye. Omba sana baba, omba sana mama, tuliza moyo na uombe kwa ajili ya wao watoto. Amerudi badala atafute kazi yoyote anaweza fanya ya kuleta income, ameshikana na mtu wa university, ameshikana na mtu wa class 4. Mtu mwenye ako na degree ameshikana na mtu mwenye hakusoma. Ujue hapo tena italeta shida. Tuliza moyo baba. Wakati ulikuwa unapata hizo pesa, unasema nasomesha wangu ako form 3, form 4, ameenda university. Hapo si kazi. Zile pesa ulikuwa unapata kwa njia gani? School fees ulikuwa unapata kwa njia gani? Ndio unaona hawa watoto hata wakimaliza hawezi kupata kazi. Rudia Mungu mzazi, upige magoti, waambie Mungu nisamehe, nilikosea fulani, nikamsitaki, nikamkata fine, ndio nilichukua nikalipia huyo mtoto. Ujue tuna njia zingine tunalaumu Mungu, lakini matendo yetu tena ina affect watoto. Hao watoto si wabaya. Hao watoto mnawaona si wabaya. Sisi wazazi ndio tulianza ubaya. Na tuko na watoto wengine hawa sio hao, tuna majirani wameingia ndani mwao kuwachokora na kuwasukuma mpaka unapata mtoto anakuuliza swali lingine, ukimwangalia unaona mpaka hili swali limefanana na jirani yangu fulani. Na we ukiwa na ujasiri usimtaje, tumia kutuliza moyo, uwe mtu wa roho safi. Watoto ni wazuri, lakini wanatumiwa na majirani. Mtoto ukimwachilia atembee na wale watu tofauti, hataendelea. Mtoto ukitaka mzuri mtafutie, ikiwa amemaliza college, mtafutie hata ingine ya kutoka akienda, lakini asikae na au majirani. Haleluya. Naona unaniangalia mpaka umestuka kweli, ulipata pesa ya ulikata mtu fine ndio ukalipa. Rudia Mungu wako, umwambie Mungu nisamee, nilifanya hili jambo nikakosea fulani, hata ulikosea hata pastor ukamkosea, enda umuombe msamaha ili tupate watoto watulie na sisi tena tutulie. Si vizuri kutafuta mali kwa kunyang'anya, si vizuri kutafuta wenzako kukosana. Mungu aliwacha tunda la Roho, haya ni upendo. Upendo uwe kwangu, upendo uwe kwako, kwangu kwako, kwa watoto kwa watoto. Na ukiangalia sana wapendwa, tena ukiwa katika mji ambao umeshasonga, Tuna wengine watoto wanaharibika kwa ajili akili zao tu wameweka tu kwa mali ya baba, wameweka tu kwa mali ya mali na mama na baba, hawataki kuanza kutengeneza pole pole. Youths, ama ukiwa youth mzuri, soea kutoa kwa madhabahu, soea kubariki mwenzako, soea kusaidia mwenzako. Wakati unaenda hivyo, Mungu anaona wewe moyo wako ni safi, wewe uko na matendo mema, atakuongezea njia kupanua. Ni wakati atapanua, usijiinue, enda pole pole. Enda pole pole, utapata Mungu amekusongesha kiwango kingine mpaka utatoka katika ukoo wenu, utasimama, utakuwa ni nyota. Na usiwe nyota ya mishale ya kurusha. Wakati unapea mtu kitu amekuuliza kama uko na shilingi 500, unasema ndio hii, lakini hizi 500 utafutwa. Ujue hiyo ni matusi. Tena Mungu anaangalia vitu kama hizo. Mtu atakuuliza nataka usaidie kitu fulani, kama uko nacho mwambie niko nacho, lakini kidogo ni kidogo. Sio umtusie ni umpee. Matusi ya si mzuri. Mpendwa mtazamaji wangu, watu wengi hupoteza baraka tu kwa kuchiringa, yaani wanaringa, wanajiinua. Mungu anakufungulia tu sehemu kidogo tu kukuonyesha anakupenda, anakuonyesha anaweza kuinua, anakuonyesha atakujengea boma smart, na wewe unakosa. Unasema hani, kwani hao watu wanaona mimi ndio niko. Hata mwingine niliona akisema mnaniuliza uliza pesa, nimepanda miti hapa ya kutoa ya kusalisha pesa. Hiyo ni jibu mbaya. Ujue wakati unakaa chini, kaa ujihurumie. Hata ukiangalia sisi wanyama wa porini hawa wote, kuna ule anaangalia mwingine mpaka anamhurumia, lakini simba hahurumii mnyama yoyote. Usiwe kama simba. Na tena wakati simba nayo siku hizi hata ukiangalia simba ilikuwa imekuwa sana kuua wanyama wengine, kuua inakula kidogo inawacha, lakini naye Mungu naye amepea wanyama wengine pembe. Simba ikija inatungwa naye inapata majeraha. Unaona vile Mungu amebadilisha. Nakwambia vile Mungu amekupepa uko juu mahali pale, usije ukajipepa. Hata Mungu anaweza tena akabadilisha kape yako huyu mwingine, na utaanza kutembea ukisema wameniroka nini. Hata pia tuliza moyo. Moyo ndio inaweza fanya uwe tajiri, moyo ndio inaweza fanya uwe maskini, moyo ndio inaweza fanya uwe mgonjwa. Kwa ajili wanasema ya kwamba tujilinde, tusije tukatambaa huku huku huku. Hapana, tuliza moyo. Na mpendwa, kama uko na mtoto mwenye unaona ako na tabia tofauti, rudia Mungu, mwambie. Rudia Mungu, mtolee matoleo yako. Chukua sadaka yako, omba, huyu hii sadaka ni mtoto fulani. Huyu mtoto kwa hili jambo na hili na hili na hili inaniletea aibu. Baba, nilikosa, nikachukua pesa za mtu nikatanganya zimepotea na nikapeleka school fees. Mungu nisamee, Mungu nisamee, umulilie. Mungu atasikia na Mungu atakutendea. Mungu atakutendea, huyo mtoto atabadilika. Hata mzee wako anatoka tu, anaweza kaa tu mzuri kwa boma, akae mzuri, lakini ni jioni tu anatembea hivi na anaenda kabisa, analala nje. Asubuhi unamuona anarudi. Muombee, wacha mdomo, wacha kurusha maneno. Matusi ndio inamsongeza mbali. Muombee. Hata mzee mama ule anatusumbua, miezi mbili ako kwa ndoa, ya tatu ametoka. Miezi mbili ako kwa ndoa, ya tatu ametoka. Muombee, kemee hilo pepo, si kupenda kwake. Kuna pepo lile waliita jina lake, waliita huyu mtoto jina la mtu mwenye hakuwa na makao, lazima itamsumbua. Naye amejifinyilia apate ndoa, ni ngumu. Lazima ukemee hilo pepo. Wakati unakemea, umuombee tena, umpelekee kwa madhabahu sadaka ya kuteketeza. Mungu atasikia, mke wako atapata ametulia tena, atakuheshimu na utamheshimu. Ndipo unaona watu wanaanza kusema hati mke wa fulani amepikia mume wake matawa. Si matawa, ni kuosha akili yako, ni kuosha moyo wako. Mpendwa mtazamaji wangu, tuliza moyo.
Wacha kukaa unajiuliza, kwani mimi nilizaliwa namna gani? Ulizaliwa tu vizuri, lakini maadili ya Mungu wako ulisahau. Mrudie. Nafasi ndiyo hii. Kitabu cha Isaya 1:18, njooni nyote nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Hawakusema mama akuje na mizigo atampumzisha. Hawakusema baba, njooni wote, uwe mtoto, youth, Sunday school nini, kuja upige makoti. Mungu atakusikia, Mungu atakuinua, utakuwa wa kupooza. Kupooza, ujue mkono ilikuwa imekuja. Kupooza inaweza kuwa imekatwa. Unaweza kuwa duniani lakini uko tu. Unaweza kuwa duniani lakini usemi lolote. Uko duniani lakini ukiona, ujue watu wengi nimeona wakati shida inapatikana kwa matanga, wakisema kamati ya pombe, lazima mtu atoke aende alewe kabisa, akirudi anakuja kulala kwa kete, muone ati mpepe ati kwa ajili yeye ni mlevi. Wewe wacha alale hapo, alale hapo kwa ajili hataki kamati hii. Amejifanya hawezi chochote, yani kupoteza majukumu ya hiyo kamati. Ni wakati hata amelala pale, lakini akiamuka utasikia akisema nyinyi mnajifanya ndio muko naso, fanyeni. Na amejua mmesema hiyo budget itamaliza hiyo shida, na ataongea mambo. Sasa mtu mlevi anaweza sikia kama wengine wanajifanya wazimu, anatoka anaenda, akirudi anaongea tu yake, anakaa. Lakini wazimu akitoka kama ni wazimu akaengi karibu na tauni yake. Wazimu huenda mbali, kama Lodwar anafanyia huko wazimu, mwingine kama Kisumu anafanyia huko wazimu. Lakini ukiona mwenye anatembea tu tena anarudi, amepoteza tu, alitaka apoteze network, muone tu yeye ni wazimu, lakini mtu mzima. Wazimu anajua saa ya lunch, na wewe unajifanya wewe wazimu, lakini unajua saa ya lunch imefika. Tena wapendwa wako kama hao kanisani, tukisema tuko na kamati tunataka tuunde kitu fulani, wanaepa. Wakati ameepa, wakati itaenda kumalizika, yeye ako mbele. Tena mkiimba wimbo ndiye anapika makofi ya juu, anapika makofi ya juu. Wakisema twende mbele za Bwana, anainama, anaimba, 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 hata anaweza toa machozi, lakini ako na pepo mbaya kuepa majukumu ya kanisa. Na watu kama hao wako, huo ni kupooza, kupooza mkono, kupooza moyo. Mtazamaji wangu, nimefika hapo. Mungu wa amani akukuze, na kwa haya mafundisho umepokea yako, rekebisha. Naomba Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya kipindi cha Tuliza Moyo. Wapendwa watazamaji wangu, ikiwa limekukusa na ulitenda, omba msamaha kwa Mungu, na Mungu naye atasikia, na Mungu atakurejeshea nyota yako. Mungu wa Israeli, haya mafundisho ikuse watu wako, wabadilike. Nitasema asante. Ni kwa Yesu nimeomba, amen. Namba ya simu ndio inapita hapo chini, 07 96 40 18 70. Asante, tuliza moyo, tuliza moyo. Amen.